Anafunga, anapiga golini, anapiga on target. Sasa unataka nini?
Kesho.
So Aziz Ki kwenye ligi hii. So kwamba Yanga ligi hii hamna mchezaji mwenye quality yake. So pengo ni tobo. Aziz Ki akiwepo uwanjani hakuna asipokuwa uwanjani hakuna mchezaji wa kuziba pengo lake. Ile ni quality nyingine na ule ni uwekezaji bora wa GSM. Ndiye mchezaji mwenye magoli mengi NBC. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na mchezaji mwingine. Aziz Ki kutokuwepo uwanjani kunaonesha udhaifu fulani kwa upande wa Yanga.
Kesho.
Ukitizamia Young Africans na Simba mwezi Februari wanakuja kwenye michuano ya CAF Champions League. Unavyowatizama wewe, safari yao ni ipi na namna ambavyo wameenda likizo na namna ambavyo timu zinacheza?
Yani iko hivi kwenye swala la klabu bingwa, kila timu ina game plan yake. Nadhani game plan ya Yanga ni kushinda kila mechi, na ninaamini kwa hizi siku zinavyozidi kusogea Yanga wataendelea kurudi kwenye mfumo na wataendelea kufanya kama kawaida. Ni watoe tu shaka jamani, Yanga ni ile ile. Kuna wachezaji wao muhimu hawajarudi. Unajua kuna zaidi ya wachezaji watano wa kikosi cha kwanza hawapo. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nadhani watakaporejea kwenye kikosi timu itaendelea kufanya vizuri kama kawaida.
Na timu yako itaendelea kufanya vizuri kama Inonga atarudi ama sivyo?
Inonga Baka wa Afcon sio Inonga Baka wa Simba.
Kabadilika.
Yaani ni watoe tu shaka. Inonga wa Afcon sio Inonga wa Simba. Tena tusijipe matumaini. Inonga wa Simba anakuja kucheza kiutofauti kabisa.
Wa AFCON yupoje na wa Simba yupoje?
Yaani wa Afcon unajua Inonga pale nani pale Kongo ameoneshwa kabisa kwamba kuna uwezekano akileta masiala namba akaipoteza. Lakini Inonga Simba ana uhakika wa namba. Ushaelewa? Kwa hiyo vile anavyocheza Afcon sio atakavyocheza Simba.
Ana uhakika wa namba wakati Hussein Kazi kawaka huyu. Anaweza akacheza kazi na Fondo mwana.
Yaani iko hivi. Yaani Hussein Kazi Inonga akija utawala wake umekufa. Kwa mimi niwatoe tu shaka. Inonga wa Afcon sio Inonga wa Simba. Tusijipe matumaini. Inonga wa Simba ana utoto mwingi. Inonga wa Afcon yuko serious. Na tukimtegemea tena Inonga kwenye ligi yetu tunapotea.
Kwa nini?
Yule ni Inonga wa Afcon sio Inonga wa Simba. Tusijipe matumaini. Inonga amecheza nusu msimu hapa. Tumeona mambo kwa anafanya. Kila mechi tulikuwa tunafungwa. Ushaelewa? Baada ya kuingia Hussein Kazi kidogo clean sheet zimepatikana. Kwa hiyo mimi naamini kama Inonga atarudi yule wa Simba sio wa Afcon, tutaendelea kuruhusu kila mechi.
Kesho mna mechi dhidi ya Tabora kule. Mna mechi dhidi ya Tabora kule Tabora. Kwanza utakuwa mchezo gani au utakuwaje kesho hiyo?
Utakuwa ni mchezo mgumu sana. Kwa sababu gani? Hizi timu zinapocheza na timu kubwa zinapania. Alafu kama unaona Simba striker bado hajakaa kwenye mfumo, Saido kila mpira anataka afunge yeye, kuna ubinafsi sana pale mbele. Kwa hiyo bado tutaendelea kusafa kupata magoli. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kama Tabora atakaa kwenye pichi vizuri akimheshimu Simba, kiukweli tutaendelea kusafa. Na kama hivyo tunavyoelewa Chama tayari tushamtoa kwenye mfumo. Unajua kile kitendo cha kumtoa hana nidhamu, tunamposti mara amesamehewa mara nini, vile vitendo vinamtoa mchezaji katika ile nani morali ya kupambania timu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo bado tutaendelea kusafa. Ila naiombea timu yangu inshallah kesho tushinde. Maana tusiposhinda ubingwa ndio tutausikia kwenye redio.
Mwa Tabora hujaenda.
Joseph Guede umesema ni mchezaji ambaye ana ubora kwa tachi zake. Mechi mbili tu zimetosha kumuonyesha ubora wake Joseph Guede. Vipi kuhusu Michael Fred Kobla na Pa Omar Jobe?
Unajua Fred, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Fred ni aina ya striker ambaye ana pressure. Unajua Fred tumempa majukumu mazito. Unajua Fred anakosa goli yeye na golikipa. Umeelewa? Yeye na goli anapiga juu. Kiukweli yule jamaa kama tutamtegemea kwenye mechi zetu bado tutaendelea kupotea kwa sababu tumempa yani majukumu ambayo hakudeserve kuwa nayo. Ushanielewa?
Fred.
Fred, unajua ukiangalia ile mechi ya Mashujaa, umeelewa? Tulimpa majukumu makubwa na akapotea. Kwa kama tutaendelea kumtegemea yeye bado tutaendelea kusafa. Saido sio aina ya mchezaji ambaye anaweza kaleta matokeo katika mechi zetu. Nadhani Benchika aangalie mfumo mwingine, otherwise tutaendelea kushinda kwa wasiwasi au kusulua au kupoteza kwa wakati mzima.
Pa Omar Jobe.
Jobe, hawa ni wachezaji wapya ndugu yangu. Sikiliza nikwambie, Tanzania tuna asili ya kusajili na waganga. Wakija inabidi wapewe lai, wapewe mifumo ya Tanzania. Wakija kichwa kichwa watapotea. Pao Malijobe naona hata nafasi hapati. Na maana tayari kwenye mazoezi kuna kitu anaonesha cha utofauti. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la muda. Kuwapa thank you.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Rukoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Rukoma TV hatuna bababa.
Nilichokitegemea kukiona alhamdulillah nimekiona leo. I say nitegemea kwanza kuona goli lenye hisia.
Ulitegemea kuna nini?
Ushaelewa? Goli lenye mipango, goli lenye burudani, yani mpira umeanzia nyuma hadi golini. Kile kitu ndo nilichokitamani, ushaelewa? Na nashukuru Mungu Yanga wameshinda goli hilo. Yaani leo ningeondoka na fedhea kubwa sana.
Kwa nini fedhea? Ulitoka ulitamba sana mtaani.
Kwanza nimetamba, alafu pili nimetoka mbali sana. Nimeifuata burudani huku.
Nakuelewa wewe.
Kwa hiyo ina maana Yanga asingeshinda leo, leo ingeniuma sana. Ila kiukweli hizi mbinu wanazojaribu kutumia, ushaelewa? Mimi naona kama ni mbinu za kitoto, eti kupoteza muda, mchezaji unaanguka anguka. Mimi naona kama wameshindwa mpira wa staafu tu, ushaelewa? Ameanza Kagera Sugar akawa hivyo. Naona Dodoma naye amekopi, lakini kwa hivi Kaiga mfumo kwamba eti ukicheza na Yanga ukianguka anguka unaweza ukapata sare.
Kaiga mfumo.
Yaani Yanga ana quality ya kushinda dakika yoyote, lisaa yoyote. Mimi nitoe rai tu kwa marefu aichunguze hili kwa umakini. Inaharibu ladha ya mpira. Tunashindwa kuiona burudani. Mchezaji yani kidogo chini, kidogo chini, kidogo chini. Kama wanaiogopa Yanga si waseme tu.
Hivi Mchome, Yanga anakosea wapi? Maana alianza na goli nyingi nyingi, sasa hivi papato zimeanza. Mechi iliyopita alidraw, leo moja tena na jioni. Unahisi wanakosea wapi pale mbele au nini kifanyike ili warudi katika heshima yao ile ya mwanzo?
Yaani Yanga sio kwamba anakosea. Ila hizi timu pinzani zimekuja na mbinu mpya. Mbinu ya kuanguka anguka. Mbinu ya kulalalala. Ina maana unajua kwa hivi katika mpira wa miguu mchezaji akianguka chini akalala. Ushanielewa? Mchezaji mwili uliopata joto unapoa, ukipoa anachoka. Kwa hizi mbinu zilizokuja nazo nadhani Mwalimu Gamondi na benchi la ufundi wataifanyia kazi, ni issue ndogo ndogo. Sema leo kilichoniuma moyo sana Yanga kukaa kileleni.
Nini cho?
Sio kushinda. Yanga kukaa kileleni.
Wana Simba ndo.
Yaani huu ni msiba mzito. Huu ni msiba mzito sana. Yanga kukaa kileleni? Tumeisha.
Kwa nini mmeisha?
Yanga kishakaa pale juu, afu ni mzunguko wa pili. Sijaona timu mwenye uwezo wa kumtoa pale tena.
Nyi Simba sinala usajili mpya hamjamuona Baba Kasalu akina Freddy
Yaani tatizo sio kwamba usajili, yani point ulizonazo una uwezo wa kumkamata Yanga huyu. Ushanielewa? Yanga amekaa kileleni, Yanga anaongoza ligi. Kiukweli inabidi tupambane kweli kweli kumtoa pale juu. Na sidhani kama tunaweza tena.
Mchome, Young Africans huyu ndio yule ambaye alikuwa anacheza kipindi kile timu haijaingia, timu haijaenda kwenye likizo ya AFCON na Mapinduzi, au Yanga huyu ka drop?
Yanga imetoka kwenye mapumziko, sio Yanga, hata Simba tumedrop. Unajua Simba tumecheza na Mashujaa. Ushanielewa? Mashujaa mechi alikutana na Azam akafungwa goli 3. Sisi tumeshinda goli 1 tena la penalti. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ina maana hata Simba tumeflop. Timu ikitoka mapumzikoni haiwezi kufanya sawa na ile ambayo iko kwenye pitch. Kiukweli kidogo kidogo timu zote zitarudi na tutaendelea kuona mpira mzuri kabisa kutoka kwa wananchi. I believe.
Kwa hichi ambacho anakifanya Mudathir Yahya, tunaweza kumpa ufalme wa Azam Complex Chamazi?
Ni kawaida, yani Yanga asipokufunga Mudathiri atakufunga yeyote yule. Ni swala la muda. Yani mimi nilikuwa nashangaa Dodoma Jiji kwa nini anapoteza muda. Yani dakika ya kwanza mtu unalala. Sasa unalala nini? Cheza mpira. Guede ni striker mzuri, anachukua, ana receive, ana ball balance, ana ball control. Ni swala la muda kufunga. Ila kiukweli Yanga wako wanahitaji mshambuliaji kama yule.
Kama Guede.
Kufunga kwao sio tatizo. Yanga anakufunga yeyote, lakini mshambuliaji mwenye uwezo wa kukaa na mpira Tanzania hii ni Guede peke yake.
Mbona mapema sana ndio kwanza mechi mbili.
Mechi ya pili ameonyesha ana kitu ule mzee. Kiukweli anakaba, yaani ukikaa na Guede kwenye uwanja hauko pungufu. Ni mtu ambaye analisivu mipira.